Akitoa ushahidi huo mbele ya hakimu mkazi mkuu mfawidhi Cyprian Mkeha anayesikiliza kesi hiyo, shahidi huyo amedai kuwa aliagiza Manji akapimwe kwa sababu alikuwa anatuhumiwa kujihusisha na biashara pamoja na kutumia dawa za kulevya. Huku akiongozwa na wakili wa serikali mkuu Timon Vitali, shahidi huyo wa jamhuri amedai kuwa Februari 9 mwaka huu Manji alifika kujisalimisha baada ya kutajwa kwenye orodha ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam dhidi ya tuhuma ya kujihusisha na dawa za kulevya. Shahidi huyo ambaye pia ni naibu mkuu mpelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam alikuwa mwenyekiti wa uchunguzi wa watuhumiwa wote waliohusishwa na dawa za kulevya. Alidai kuwa akiwa kama mwenyekiti wa uchunguzi huo, baada ya Manji kupimwa, majibu yalionyesha anatumia dawa za kulevya. Naye shahidi wa pili Koplo Peter ameiambia mahakama kuwa siku ya tukio alipewa maelekezo na bosi wake Kindai ya kumpeleka Manji kwa mkemia mkuu kwa ajili ya kupima sampuli ya mkojo na kwamba majibu yalionyesha mkojo wa Manji una chembechembe za dawa za kulevya. Kesi hiyo inaendelea kusikilizwa hatua ya ushahidi. Katika kesi ya msingi ilidaiwa kuwa kati ya Februari 6 na 9 mwaka huu eneo la Upanga Sea View jijini Dar es Salaam, Manji alitumia dawa za kulevya aina ya heroin.